Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, al-aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Na ndugu Waislamu, ndugu wasikilizaji, popote ambapo mnafuatilia darsa hii, darsa ambayo unwani yake ni kueleza majina ya watu ambao walishiriki katika mauaji ya kizazi cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam katika uwanja wa Karbala. Kuna watu walishiriki katika mauaji ya kizazi cha Bwana Mtume, bila kusahau, na unajua vizuri ya kwamba mauaji ya kizazi cha Bwana Mtume katika uwanja wa Karbala ni matunda ya vitendo vya watu ambao tunasema kwamba walikuwa ni watu wa karibu na wafuasi wa Bwana Mtume. Watu hao vitendo walivyovifanya, matukio yake na mazao ya vitendo vyao ndio mauaji ya kizazi cha Bwana Mtume katika uwanja wa Karbala. Mauaji ya kizazi cha Bwana Mtume katika uwanja wa Karbala ni matunda na vyanzo vya mauaji ni pindi Bwana Mtume alipofariki. Bwana Mtume alipofariki, basi ndiyo mbegu sasa ya mauaji ambayo ilikwenda kupatikana sasa baada ya miaka katika uwanja wa Karbala. Alijitokeza bwana mkubwa ambaye kaeleza ya kusema ya kwamba man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammada qad mat, yeyote ambaye alikuwa akimtii Muhammad, kwa sababu huwezi kusema hapo ibada kwa ni kumwabudu kwa kumsujudia Bwana Mtume. Hakuna yeyote alikuwa akifanya ibada hiyo. Yeyote ambaye alikuwa akimtii Bwana Mtume, basi ajue kwamba Bwana Mtume kesha fariki. Ilikuwa ni adhana ambayo alitoa ya kutangaza moja kwa moja, hapa sasa hivi ni vita vinaanza. Hawakushughulika na maiti ya Bwana Mtume, wakaenda kuchaguana katika Saqifa huko, watu wa Saqifa wakaenda huko. Baada ya hapo, baada ya kumtoa yule bwana mkubwa ambaye ni Abubakar kuwa ndio khalifa baada ya Bwana Mtume, wakafanya shughuli ambayo bila amri ya Allah, bila amri na irshadati za Bwana Mtume. Ukirudi katika kitabu cha Ibn Qutaiba al-Imama wa siasa, kitabu masuni leo wanakikataa, lakini kimehakikiwa Misri na wanathibitisha ni kitabu cha Ibn Qutaiba al-Imama wa siasa. Riwaya yake inaeleza ya kusema ya kwamba Abu Bakar alimtuma Umar na kundi la masahaba, alimtuma Umar na kundi la masahaba kwenda kwenye nyumba ya Fatima Zahra, binti yake Bwana Mtume, binti ambaye anafanya kizazi cha Bwana Mtume kinaenda mpaka hivi sasa tunao masharifu masada, watoto wake Bwana Mtume. Huyu binti wa Bwana Mtume kwenye nyumba yake ndo kule ambako Abu Bakar alimtuma Umar na kundi la masahaba, watu ambao tunawaita kuwa ni Waislamu, na kwenda kuitishia kwa kutaka kuichoma moto. Na Umar aliambiwa katika riwaya Ibn Qutaiba, inna fiha Fatima, katika nyumba hii munapatikana Fatima binti yake Bwana Mtume. Umar alijibu wa in, hata akipatikana ndani yake Fatima nitaichoma moto. Ukirudi katika Minhaji Sunna, Ibn Taymiyyah yuko nathibitisha tukio hiyo na kusema ya kwamba walikwenda kuivamia nyumba ya Fatima. Anathibitisha waliivamia nyumba ya Fatima. Kina nani hao? Umar na kundi la masahaba. Ndiyo hapo ilianza sasa, ndio ilikuwa vyanzo vya mauaji ya kizazi cha Bwana Mtume katika uwanja wa Karbala. Utajiuliza vipi? Majibu yake mepesi sana. Hawa watu kina Abubakar na Umar ambao ndio masahaba ambao tunaeleza kuwa ndio masahaba wakubwa, wao ndio ilibidi waonyeshe kabisa, waonyeshe karama.
na heshima ya nyumba tukufu ya Bwana Mtume Muhammadin. Hasa kuna riwaya ipo katika kitabu cha Imam Ahmad, musnad yake, anaeleza ya kwamba Bwana Mtume alifanya miezi misita akipita kwenye nyumba ya Fatima Zahra binti yake, akiwasomea aya, akiwaita ya ahla baiti, ya ahla baiti, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathhira. Miezi misita Bwana Mtume akisoma aya hii ya Qur'ani mbele ya nyumba ya binti yake Fatima, kuonyesha kabisa na kuwaeleza Waislamu nyumba hii ni nyumba ya heshima, nyumba ya kizazi cha Bwana Mtume. Lakini Abubakar kamtuma Umar kwenda kuivamia nyumba hiyo na kutaka kuichoma moto. Maelezo haya ni ngumu sana nini kuyasikia mashekhe wakiyazungumza. Ikiwa kama sasa hawa ndio walikosa kuonyesha kabisa karama na heshima nyumba ya Bwana Mtume, itakuwa vipi hawa ambao tutakuja kueleza majina yao? Kwa hiyo ni kwamba mauaji ya kizazi cha Bwana Mtume Muhammadin ilianza kabisa vyanzo vyake na Abubakar na Umar, wao kwenda kabisa kuidhalalisha familia tukufu ya Bwana Mtume. Maelezo yamo katika vitabu. Sasa basi, kama nilivyoeleza katika unwani ya kwamba vita vya Karbala ukisoma kwa makini, kwa utulivu, utakuta ya kwamba ni vita vilikuwa baina ya Mashia na Masuni. Ni vita vilikuwa baina ya Mashia na Masuni. Utagundua haya katika safari ya mada yetu hii na somo yetu hii ya kueleza mauaji ya Karbala. Sasa basi, kusimulia na kueleza tukio ya mauaji ya kizazi cha Bwana Mtume ina picha gani katika ulimwengu wa Kiislamu? Ama kwa sisi ambao ni wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, inabidi kuzungumuza, inabidi kueleza watu wajue yalikuwa vipi na ni kina nani ambao tunaweza kuwa nao karibu na kuwafanya kuwa ni vipenzi na kina nani ambao inabidi kujitenga nao. Na kariri tena, kueleza, kusimulia mauaji ya kizazi cha Bwana Mtume katika uwanja wa Karbala ina picha gani katika ulimwengu wa Kiislamu? Watu wanaichukulia vipi? Na kariri tena, kwetu sisi wafuasi wa Ahlul Baiti inabidi kueleza, kusimulia, lakini kwa upande wa pili ambao ni Masuni, wana mtazamo gani? Wana mtazamo gani? Maulama wao wanaeleza katika vitabu vyao kuhusiana na kusimulia tukio ya mauaji ya kizazi cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam katika uwanja wa Karbala. Tutizame wanatueleza vipi. Wanatueleza katika kitabu As-Sawa'iqul Muhriqa, kitabu cha Ibn Hajari Al-Haytami, katika khatima ya kitabu ukurasa wa 600 anawanukuu maulama. Qala Al-Ghazali wa ghayruhu, amesema Al-Imam Al-Ghazali na wengine katika maulama. Huyu Al-Imam Al-Ghazali ni moja katika maulama wakubwa wa Kisuni na miongoni wa wale ambao walithibitisha uongozi na ukhalifa wa Imamu Ali baada ya Bwana Mtume kupitia tukio ya Ghadir Khummin. Ameyaeleza kabisa katika kitabu chake na kusema ya kwamba baada ya hapo watu walifuata hawa zao na matamanio yao wakafanya mapinduzi. Sawa. Hawa maulama wanaeleza hivi: yuhramu ala alwa'idhi wa ghairihi riwayatu maqtal al-Husaini wa hikayatihi, ni haramu kwa hawa watoaji mawaidha, hawa mashekhe mnawaona katika hizi nchi wote, kwamba ni haramu kwao kusimulia, kuhadithia mauaji ya kizazi cha Bwana Mtume. Si wao tu, bali ni masuni wote, kwamba ni haramu kwao kuhadithia, kusimulia mauaji ya kizazi cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam katika uwanja wa Karbala.
Wama jara baina sahabati min at-tashajur, hivyo hivyo ni haramu kwenu masuni, ni haramu kwa masuni kuelezea, kuhadithia yale yaliyojiri baina ya masahaba. Walifanya vurugu na walikuwa na vurugu sana, ugomvi, kutukanana, vita, fujo, walikuwa hivyo. Yale yaliyojiri baina yao kwamba ni haramu kwa masuni kuihadithia. Sasa wanatueleza kuwa ni watu bora, watu wazuri, mtu mzuri, mtu mwema, vitendo vyake vinakuwa vizuri, maneno yake yanakuwa pia ni mazuri. Sawa? Ikiwa kwa mfano tuseme kwamba Bwana Mtume ni mtu mwema, afu itolewe kanuni ya kusema ya kwamba msihadithie vitendo vya Bwana Mtume alivyokuwa akifanya. Hivi kweli Bwana Mtume atakuwa ni mtu mwema? Kama ni mwema, mbona sasa vitendo vyake vitakuwa ni vibaya? Wanatuharamishia, bali wanaharamishia masuni. Msihadithie mauaji, msihadithie mauaji ya kizazi cha Bwana Mtume katika uwanja wa Karbala. Kwa nini? Wanaeleza fa innahu yuhayyiju ala bughdhi sahabati wa ta'ni fihim wa hum a'lamu ddin. Maneno yanaendelea. Kufanya hivyo, kuhadithia mauaji ya kizazi cha Bwana Mtume yatasababisha kuwachukia masahaba na kuzungumuza aibu zao. Ujiulize sasa, wewe ambaye unanisikiliza, kuna mafungamano gani baina ya kuhadithia, kueleza yale yaliyojiri katika familia ya Bwana Mtume, mauaji katika ardhi ya Karbala, na kuwapenda au kuwachukia masahaba, ikiwa kama masahaba hao masahaba kama hawajashiriki katika moja ya njia ya mauaji ya kizazi cha Bwana Mtume? Kuna mafungamano gani? Kuna nisba gani? Fikiria. Ndio hayo ambayo tunaeleza ya kusema ya kwamba ndiyo kuna wale ambao walikuwa ni watu wema katika masahaba na kuna wale ambao baada ya kuondoka tu Bwana Mtume waliwasha moto katika familia tukufu ya Bwana Mtume Muhammadin. Haya yote wanaendelea kuyaficha, wanayaficha. Ndiyo maana amesema Adh-Dhahabi katika Siyaru A'lami Nubala, pitia kitabu hiko juzuu ya kwanza katika ukurasa wa 92, tahqiq Shuaib al-Arnaut, Muassasatu Risala, Siyaru A'lami Nubala, juzuu ya kwanza, kitabu cha Dhahabi. Anatueleza Adh-Dhahabi musalafi huyo, kama taqarrara anil kaffi an kathirin mimma shajara baina as-sahabati wa qitalihim, kama ilivyokaririwa ya kwamba kuyanyamazia pia ni katika njia ya kuharamisha mengi ambayo yaliyojiri baina ya masahaba na magomvi yao. Walikuwa ni watu wa magomvi kabisa kabisa, na ndiyo maana matatizo yao, ukisoma habari ya Khalid alipokwenda kumuua yule bwana Muislamu Malik bin Nuwaira, akamuua yule Muislamu hapo hapo akamzini mke wake. Haya matatizo ambayo yapo katika vitabu. Unaua Muislamu, wewe unajidai kuwa ni Muislamu, unaua Muislamu na unazini mke wake hapo hapo. Kweli. Na katika maneno wanazungumza mashekhe hapa na pale, wanaeleza ya kusema ya kwamba huyo Khalid alichukua kichwa cha ule jamaa akakiweka kuwa kama ni mafika ya kupikia chakula, akawasha moto. Vitu walifanya masahaba. Ndiyo maana wanakueleza kwamba inabidi kuyanyamazia, msiyaseme. Na anasema Dhahabi, wama zala yamurru bina dhalika fi dawawini wal kutubi wal ajza, bado hayo ambao waliyafanya hao masahaba bado yamo katika vitabu. Walakin aktharu dhalika munqati'un wa dha'ifun wa ba'dhuhu kadhibun. Kuna yale ambayo yajasihi, kuna yale ambayo yamesihi. Kama yale ambayo yamesihi, amesema wa hadha fima biaidina wa baina ulamaina, na haya ambayo yanapatikana sasa kwetu na katika vitabu vya maulama wetu ambayo yamesihi, yale ambayo yamesihi, fayambaghi tayyuhu wa ikhfa'uhu, inabidi kuyaficha yale walikuwa wakifanya masahaba, inabidi kuyaficha, bal i'damuhu, bali kuyapotezea mbali. Kwa nini tuyapotezee mbali vitendo ambao walikuwa wakifanya masahaba? Anasema tunayapotezea mbali, litasfuwa alqulubu Wa tatawaffara ala hubbi sahabati wa taradhi anhum, ili nyoyo ziwe safi kwa kuwapenda masahaba na kuwatakia radhi. Wakitimanu dhalika mutaayinun anil amati wa ahadi ulama, na kuyaficha kuyapotezea mbali ni kitu ambacho kiko wazi kabisa kwa masuni hawa wa kawaida wa masuni ambao mnawaona hawa, inabidi kuyaficha kwao na kwa baadhi ya maulama. Wayurakhasu fi mutala'ati dhalika qalwa li'alim almunsifi al'ariyi min alhawa bisharti an yastaghfira lahum, lakini inaweza kutoa ruhusa, wanaweza kutoa ruhusa kuyapitia pitia kwa baadhi ya maulama kwa sharti waombee masahaba hao istighfari. Nafata haya ni vitu ambavyo walikuwa wakifanya masahaba. Almuhimu, nukta ambayo ipo ni kusema wanakataza kusimulia matukio ya mauaji ya kizazi cha Bwana Mtume kwa sababu itawafanya watu wawachukie masahaba. Tunaeleza ya kusema ikiwa kama masahaba hawajashiriki, kwa nini sasa itasababisha kuelezea tukio ya mauaji na kuwachukia masahaba? Ni mengi wamewafanya masahaba, na ndiyo maana hata ukirudi katika kitabu cha Ibn Hazmi, ukirudi katika kitabu hiko utawakuta kuna wale ambao pia walishiriki katika yale mavamizi ya kutaka kumuua Bwana Mtume katika Laila ya Akaba, sawa, kule Tabuk walipokwenda kule katika vita vya Tabuk, katika kurudi walipokuwa narudi Bwana Mtume, kuna kundi katika masahaba ambao walikuwa ni munafikun. Anaeleza Ibn Hazmi katika Al-Isal fil Muhalla bil Athar katika juzu ya 12 ukurasa wa 160 akiwataja majina na kueleza mpokezi wa habari hiyo alikuwa ni Al-Walid bin Jumay, ambaye ni mmoja katika wapokezi wa vitabu sita tegemezi vya Kisuni. Anawataja majina Abu Bakar, Umar, Uthmani, Talha na Sa'd bin Abi Waqas, na katika riwaya nyingine Abu Musa al-Ash'ari. Hawa ni katika wale ambao walikuwa wanataka kumuua Bwana Mtume katika vita vya Tabuk. Habari inajulikana vizuri na Qur'an imegusia nukta hiyo. Sasa basi, baada ya kueleza maelezo haya na kuharamishiwa kueleza tukio mauaji ya kizazi cha Bwana Mtume kwamba masuni wanaharamishiwa, ni mbinu gani walitengeneza? Ni mbinu gani walitengeneza kwa ajili ya kuwapumbaza ili wapate kusahau yale ambayo yaliyojiri baina ya masahaba au kutokana na yale mauaji ambayo yalikuwa katika uwanja wa Karbala. Ni kitu gani ambacho sasa waliwatengenezea masuni? Ni vitu gani waliwatengenezea? Tuvione katika audio ya kufuata.